Haitakubalika, haitakubalika kwa Bwana. And this is something you need to work. Wahitaji kuifanyia kazi, wataka kufanyia kazi nia yako mpaka iwe safi. If you have service, if there is something, kwa sababu sio watu wote wameitwa kufanya service. Kuna mtu akikuja akipata vitu ni chafu, anaangalia hivi, anapata ni chafu, anaenda na anaweza kukosa kukaa kanisa siku hiyo akaenda zake. Si kwa nini huyo mtu kwake kuhudumia watu kwake ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. That is why kuna watu hawezi kuwa waiter hotelini, hata ukiwapembeleza, hata ukiwafanya nini. Yaani ukae hapa anatumatuma, nenda ulete hii, nenda ulete hii, nenda ulete hii, nenda. Atakupasha mara moja hivi. Atakwambia niitishe vitu kwa pamoja, wache kunishinda wanitumatuma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sure. Bwana Yesu asifiwe. Mnanishika wapendwa? Work for your mind. Fanyia kazi akili yako. Jambo lingine unastahili kufanyia kazi, lazima ukue kiroho, uongezeke kiroho, kwa sababu kama hautafanyia kazi kuongezeka kwako kwa kiroho, itakuwa ngumu kwako kupossess vitu vyako. Kuna watu ambao mambo yao yameharibika ni kwa sababu the kind of the challenge ambao iko hawawezi stahimili until you mature enough. Watu wengi hapa tumeomba na wao na tukawafunza neno, walikuwa wametoka kwa ndoa, baadaye wanapata stamina ya kufikaa kwa ile ndoa na wanaicontrol na wanaidhibiti kabisa. Nilikuwa na ile mama hapa anasema ana miaka 24 kwa ndoa na ana miaka 10, sijui miaka kama 10 ameondoka. Baada ya kuja hapa tukamfunza imani, tukaomba naye, tukafanya kila kitu. Mzee ameenda kulipa mahari warudiane. Kwa sababu hiyo ndoa ilihitaji mtu ambaye ako na stamina za kiroho, la sivyo watu watakusukuma nje. Inahitaji mtu ambaye ako strong kiroho. Kuna familia zingine ambazo kuendelea kwa hiyo familia, you must be strong in the spirit. Usipokuwa strong in the spirit, watakuangusha na watakuonyesha kwambia hiyo ni kaburi ya kazini yako, hiyo ni ya ndugu yako, hiyo ni ya na wewe kuzika baba. They can say it openly, but you can grow in power. You can grow. You can build the capacity. You can grow in the spirit. You can grow enough. Unaweza kuwa vya kutosha kiwango cha kwamba hawawezi kukufanya lolote. So you need to work. You need to build your capacity. Wapendwa, wachaneni na hizi stories za kwamba you know I cannot, you know. Kuna familia, if you are weak you cannot. You better make a decision to grow au to quit. La sivyo wakuweke kwa ile laini wameweka wale wengine, la sivyo watakufiti. So you need to grow yourself. You need to build capacity kiwango cha kwamba you can withstand the workers, the powers of darkness, the evil attackers. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa wapendwa? You need to grow. Kuna familia huwezi oa na huwezi olewa until you are strong enough kuweka adui chini ya miguu yako.
Na huyo adui unaweza angalia ukaona vile amefanya shangazi yako, vile amefanya mamako mdogo, vile amefanya, unaweza angalia ukajua hii yote haya, hii ni matokeo. But now I must be strong enough kumweka chini ya miguu yangu. And you make a decision. Lazima umuweke chini ya miguu. Lazima umuweke chini ya miguu. I was praying for a certain lady, and then the demon screams and they say, kuna sacrifice anataka kutoa, na akitoa hiyo ataolewa na mtakatifu. Na kwetu watu hawaolewi watakatifu. They make sure lazima wajikoroge. Why? Because wanataka channel ya kuingia ya kukufuata kwa ndoa yako. They can mess with it. But they are struggling wamweke katika laini za wale watu wengine. Amepata revelation. Sikumwambia mambo hayo yote. Na ametaka kutoa, but imekuwa struggle for a 1 year. Pesa anaweza pata, lakini imekuwa ngumu kutoa. Why? There's things if you want to do them, you must be strong. Wapendwa, kujeni niwaambie, in this kingdom there is no joke. We are in this kingdom, we must grow in power. We must grow in authority to a level where when you go to show yourself to them, you know who you are. Kama utaapia siku moja ujue, waambie nimepata mchumba, wanajua they cannot mess with you. You are strong enough. Bwana Yesu asifiwe. Niwekee Luka 1 mstari wa 80. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hadi siku ile alipotokeza hadharani kwa Israeli. Weka niwekee Kiingereza. John grew up to be and became strong in the spirit, and he lived in the wilderness until he began his public ministry to Israel. You know that there is a time to build yourself. You build it. Wale watu mko hapa na mnajua kwenu kuna shida. Build capacity before you declare things in your family. Kabla hujaenda kusema hapa kutajengwa manyumba mapya, build capacity because there is a reason why maisha yako vile yalivyo. And you can see the pattern vile mambo yako. First thing, Biblia inasema John akakuwa strong in the spirit until siku yake ya kujionyesha hadharani. Hakujionyesha wakati ni mdhaifu, anakujionyesha. Kuna vitu havisemi, kuna vitu hauziweki public until you become strong enough, until you are strong enough, until you become strong enough to stop them. Because when you show yourself, watakutawanya, watakutawanya. Let me tell you, kuna level you do not expose yourself. Kuna kiwango najuanga iko ndani yangu, but sita expose wakati huu. Kuna wakati unajua hiyo kitu iko ndani yangu, hiyo ability iko ndani yangu, lakini siku ya kuiexpose haijafika. Until the time came.
You expose yourself. You expose yourself how to do it, how to go for it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ngojeni niwaambie, you need to build yourself. You need to build capacity. You need to grow in power. In power, in power. You need to build yourself in power. Nilikuwa hapa na ndugu mwingine amepatwa na changamoto, hata si mshirika wetu, nilikuwa nimempewa na mama na wazazi wake ni rafiki zangu, nimsaidie. Akaniambia kwa sababu ya hii mess, I have decided to fast 10 months. 10 months sitakula asubuhi na mchana. 10 months. Kwa sababu I cannot allow this to happen in my life. I want to put it down. I want to silence it. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wapendwa? You must grow. Hii ni lazima. In this kingdom, we grow in power. We grow in power. Nilikuwa na msichana fulani, rafiki yangu, niliokoka. Wakati nikiokoka nilipata ni wale walikuwa wamekomaa komaa. Baadhi ya wale watu niliwaona wanapenda Mungu sana, na alikuwa akipata uchumba anaenda nyumbani, wakifika tu uchumba unaisha. Kienda tu, alienda mara mbili akafanya introduction ikaisha. Mara ya pili akakuja, alipoona mchumba wake, walipopata wakamueleza, akamwambia we need to pray for this, we need to silence this demon, lazima. Na akaenda, na leo ameolewa, wanaendelea vizuri, they are doing good. Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni niwaambie wapendwa, mtu yote asikudanganye ya kwamba hayo mambo unapigana nayo unayaona yanafanya ati ni vile yana nguvu. No, ni kwa sababu you are not strong enough. You need to do a certain investment. Uiambie mlimaliza wengine, lakini mimi hamniwezi. Mlimaliza wengine, lakini mimi hamniwezi. I am full of power. I Christ in me. Greater is who is in me than who is in the world. I must grow in power to silence you. And you begin to build yourself. Unajua wapendwa, this kingdom is about you train yourself to live in a certain dimension of life. You train yourself to live a higher life in this kingdom. You fight. You train yourself. You train your mind. You train your spirit to adapt a certain behavior, a certain mindset, a mind of faith, where you cannot allow defeat. In that realm, there is no defeat. In that realm, Biblia inasema Bwana atajibu. Utakusudia jambo naye Bwana atatenda. In that realm, in that realm. Bwana Yesu asifiwe. Mnanishika wapendwa? In that realm you only arrive, you do the will of the Father only. Biblia inasema umetest mapenzi ya Bwana yaliyo kamilifu. And then no demon, no power can stop you. And wapendwa, that is the realm of a believer. Where Paulo alisema Waefeso 6 mstari wa 10, finally be strong. Finally be strong in the Lord. Don't be weak in this kingdom. Biblia inasema fight a final word. Hey, haya ni maneno Paulo aliyaongea ya mwisho. Very powerful. Alitupatia revelation ya vita za kiroho. Nasema a final word, be strong in the Lord and in his mighty power. You must grow in power. You must be strong in him.
There is no shortcut, my brother and my sister. You must be strong in the Lord. Hakuna shortcut. There is a family, there is a territory. You cannot do business until you are strong in that territory. There is a place you cannot have good marriage unless you are strong in that territory. Bwana Yesu asifiwe. Kuna place you cannot build a new house. A new house you cannot build it unless you are strong enough. You are strong enough to put them under your feet. Why? Territory zina wenyewe. Na ni ajabu kupata hata kwenu kuna wenyewe. Na wewe uliokoka na unataka kupeleka Yesu kwa boma ambayo ina wenyewe ambao wameabudiwa zaidi ya miaka 300. There is no shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You must be strong enough. Bwana Yesu asifiwe. How nitakufundisha how to build stand. Biblia inasema mjijenge katika imani yenu takatifu huku mkiomba kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. You to have time. Wapendwa, tuna morning glory hapa. I don't know why people they cannot come to pray. Wale watu wako able to be here. Especially wakati huu wa kufunga na kuomba wengi sana. But we thank God, tunakuja asubuhi, wale wanakuja and we pray. Let me tell you, asubuhi tutakuwa na haya masaa mawili ya kuomba. If you can pray those 2 hours daily in your life for 5 years, uta adapt another life, a life of victory, maisha ya ushindi. Biblia inasema nyinyi ni zaidi ya washindi. Nimewaandikia nyinyi kwa sababu mmemshinda muovu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, there is no failure in this kingdom. Failure is man-made. Kushindwa ni watu wametengeneza. Yesu hakuja kuokoa watu washindwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. In this kingdom there is no failure. We must grow in power. Ndiye anasema final word. Hey, hey. Final word, be strong in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mwisho ya Paulo aliexplain vitu vingi hapo kuteremka. Hebu tuteremke kidogo na muda umeisha. Put on all of God's armor so that you will be able to stand firm against the strategies of devil. Against the strategies. This is the things you need to know. Ni strategy gani walitumia ya kuwasimamisha kwenu hamwezi endelea? Ni strategy gani walitumia ya kufanya ango zako wote ni mateka wa pombe? What is that strategy ya kufanya dada zako they cannot believe Jesus? What is that strategy? Biblia inasema be strong so that you can stand against these strategies. What kind of the strategy they are using to kill your people? They are dying premature. They are dying premature. What's that strategy? Hii premature death inatoka wapi? You must be strong enough to stop it. To declare in this family there is no premature death. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unanishika? Amen. Simama na miguu yako. Mwambie Holy Spirit, help me to be strong in this kingdom. Mwambie Roho wa Bwana, I desire. Help me to know the secret. Give me revelation.